Mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online? Karibu tena katika makala ya You Are What You Eat. Makala hii inakujia kila siku ya Jumanne na mara nyingi sana unakuwa nami Felista Masai. Na leo katika makala ya You Are What You Eat nitakuletea umuhimu wa korosho mwilini.
Korosho ni zao dogo lakini ni maarufu sana duniani. Kwa mtazamo wa kawaida unaweza kulidharau zao hili. Wengi wetu hatutafuni korosho hata pale tunapokula. Hula kama kitafunwa cha kuchangamsha mdomo tu na wala sio kitu muhimu sana kuliwa. Utafiti uliofanywa kuhusu zao la korosho umeonesha kuwa korosho ina faida nyingi sana kiafya, hasa katika magonjwa yenye uhusiano na magonjwa ya moyo. Kama ambavyo tunaweza kuona katika makala ya leo, bila shaka kuanzia leo utaanza kuziangalia korosho kwa jicho la tofauti. Kitu cha kwanza kabisa, korosho ni kinga dhidi ya ugonjwa wa moyo. Sio tu kwamba korosho zina kiwango kidogo cha mafuta, lakini pia zina aina ya mafuta ambayo hutoa kinga kwenye moyo, aina ambayo huweza pia kupatikana kwenye olive oil. Aidha, ndani ya korosho kuna kirutubisho aina ya oleic acid ambacho utafiti unaonyesha kuwa kirutubisho hicho huimarisha afya njema ya moyo na huwafaa hata wagonjwa wa kisukari. Kama kweli unajali sana afya ya moyo wako, basi pendelea kula korosho za kila aina. Utafiti wa hivi karibuni uliochapishwa kwenye jarida la masuala ya virutubisho nchini Uingereza, British Journal of Nutrition, umeonyesha kuwa watu waliopendelea kutafuna korosho na bidhaa zake kama bata, idadi ya vifo vinavyotokana na ugonjwa wa moyo vilipungua kati ya asilimia 11 na 19. Utafiti huo umeenda mbali zaidi na kubainisha kuwa watu wanaotumia korosho angalau mara 4 kwa wiki walionyesha kuondokewa na hatari ya kupatwa ugonjwa wa moyo kwa asilimia 37. Na iwapo mtu atakula sana korosho, hatari ya kupatwa na magonjwa huendelea kupungua zaidi. Dondoo moja ya ulaji korosho na kujiepusha na magonjwa ya moyo yote mwilini inasema kuwa chukua kiganja kimoja cha korosho, tafuna, au kijiko kimoja cha chakula kilichojaa nut butter. Kula hivyo mara 4 kwa wiki. Pia kwa upande mwingine, korosho ina madini ya kopa ambayo husaidia kuimarisha mifupa. Licha ya kutoa kinga dhidi ya magonjwa ya moyo, korosho pia ni chanzo kizuri cha madini aina ya kopa ambayo ni muhimu sana katika mwili wa binadamu. Hali kadhalika, korosho ina madini yanayoimarisha mifupa na kinga ya mwili pia. Kuna imani potofu kuwa kwa kuwa korosho ina mafuta, ukipenda kuzila basi mlaji huenda akanenepa. Imani hiyo si ya kweli, kwani utafiti unaonyesha kuwa watu wanaopenda kula korosho angalau mara 2 kwa wiki hakuna uwezekano wa kuongezeka uzito na badala yake wanaweza kupungua. Hivyo inashauriwa kupenda kula korosho au bata kwa afya zetu, na wala hakuna haja ya kuhofia kuongezeka uzito. Badala yake mlaji ndiye atakayepungua uzito. Elewa kwamba korosho kwa ujumla ni chanzo kizuri cha madini ya kopa, magnesium na phosphorus. Korosho pia huwa chini ya tunda liitwalo bibo, nalo hufaa kuliwa kwani ni tamu na lina virutubisho vingi.
Mtazamaji, kama ulivyotazama makala ya leo ya You Are What You Eat ambayo nimekuletea umuhimu wa korosho mwilini, na kama ulivyotazama makala hii ikiwa inaonyesha ni kwa jinsi gani korosho zina umuhimu mwilini mwako, ikiwemo kuwa korosho ni kinga dhidi ya ugonjwa wa moyo na pia ina utajiri wa madini kama vile kopa, magnesium pamoja na phosphorus. Usikose kujiunga nami tena Jumanne ijayo katika makala ya You Are What You Eat. Ulikuwa nami Felista Masai, lakini tufuatilie pia katika mitandao yetu ya kijamii, Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, Twitter tunatumia Global Habari na YouTube channel yetu tunatumia Global TV Online, na katika tovuti yetu utatupata kupitia www.globalpublishers.co.tz.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Ambaye amekosa nafasi lakini amekidhi vigezo, Na akawa hana uhakika wa kujithibitishia nafasi yake ya ndani ya nchi. Milango ya udahili vyuo vikuu vya nje ipo kuanzia mwezi wa 7, mwezi wa 8 wanafunzi wameanza kuingia, mwezi wa 9 wote huu wanafunzi wataendelea kuingia, mwezi wa 10 wanafunzi wataendelea kuingia vyuo vikuu, mwezi wa 11 kwa nchi kama China, Ukraine, Urusi na baadhi ya nchi zingine wanafunzi wataendelea kuingia kwa kozi za afya, kwa kozi za injinia, kozi za biashara na kozi za arts za aina zote. Tutawasaidia kuanzia aina gani ya chuo kwa gharama affordable. Tutafanya prosesi zako za visa, tutahakikisha tunakuondoa kwa wakati, tutakupokea nje, tutakurejista chuoni na tuta make sure tunakumonitor.
Global Education Link, the agency of overseas education.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.